Kufuatia kuripotiwa kwa matukio ya uhalifu katika baadhi ya mitaa ya Dar es Salaam, vijana wanaojihusisha na uendeshaji wa pikipiki maarufu kama bodaboda katika kijiwe Changanyikeni, kata ya Makongo, Dar es Salaam, wametoa wito kwa bodaboda wengine katika mitaa ambayo kumeripotiwa matukio ya uvamizi kuimarisha umoja ili kudhibiti matukio hayo. Wakitoa rai hiyo, vijana hao wamesema kuwa katika mtaa wao wamefanikiwa kudhibiti matukio hayo kwa kuwa wamekuwa na ushirikiano na kwamba wanapomuona mtu au bodaboda au hata abiria ambaye hawamwelewi wamekuwa wakitoa taarifa na kuanza kufuatilia nyendo zake, hatua ambayo imekuwa rahisi kwao kudhibiti wahalifu na kufanya Changanyikeni kuwa salama.
Kiukweli kwa sasa hivi maeneo ya Changanyikeni matukio ya uhalifu yamepungua kwa kiasi kikubwa sana, tofauti na zamani, kwa sababu zamani ilikuwa ukipita maeneo huku kama unaelekea Kizota kuna matukio baadhi yalishawahi kutokea, lakini kwa sasa hivi watu wamejitahidi, wakazi wa Changanyikeni wameweka ulinzi shirikishi na wanafanya kazi kwa weledi zaidi.
Kipindi fulani hivi kata Makongo tulichafuka na Panyaroad. Ilisikika sana ambako kuna kipindi Kamanda Muliro alikuja, alizunguka zunguka sana baadhi ya maeneo na nini, akaangalia hali ya usalama na aliwaomba sana baadhi ya viongozi, wekeni ulinzi shirikishi, kwa maana ulinzi shirikishi ndio kitu ambacho kinafanya mji uwe salama siku zote. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo askari hawezi kufika. Kwa sasa hivi kata ya Makongo iko salama, iko vizuri, tuko safi, tunaishi poa kabisa.